In order to win that game.
Kikosi cha wanariadha wa Kenya watakaoshiriki mbio za nyika za dunia zitakazoandaliwa Uganda kimeondoka nchini hii leo. Kikosi hicho cha wanariadha 30 kina matumaini kuwa kitaandikisha matokeo mazuri licha ya upinzani mkali unaotarajiwa kutoka kwa Ethiopia, wenyeji Uganda na Marekani. Mashindano hayo ambayo yatakuwa makala ya 42 yataandaliwa siku ya Jumapili kuanzia mwendo wa saa 4 asubuhi.
Uwanja wa Kololo Kampala, Uganda unaendelea kuandaliwa kwa ubingwa wa mbio za nyika ulimwenguni utakaoandaliwa Jumapili tarehe 26 mwezi huu. Huku kamati andalizi ikiendelea kujiandaa, kikosi cha wanariadha 30 wa Kenya pamoja na timu ya kiufundi ilitua katika uwanja wa ndege wa Entebbe, Uganda, tayari kwa mashindano hayo.
Yeah, I know we will be Kenyans by Kenya because it's only the first. Because I know they are coming from Bahrain, they are coming from other countries, but they are Kenyans. So I know they are very strong and we are going to help each other as Kenyans, and I know we are going to make it.
We have trained well, we have do everything that we are supposed to do, and we are ready for the job.
Hata hivyo, upinzani unatarajiwa kuwa mgumu zaidi, huku mibabe wa kikosi cha Amerika wakiwa na ari ya kuwa wa Kenya halisi. Katika kikosi cha Amerika, Wakenya wa zamani ikiwemo Samuel Chelanga, Stanley Kebenei, Shadrack Kipchirchir, Leonard Korir na Paul Chelimo wanaimani kuwa kikosi chao cha Amerika kitatamba kistadi.
We love Kenya. We love you people and just support us. I know you guys don't like us now, but hey, we're still the same. So support us. Go Team USA.
I mean, it is what it's what they take, but no, it's what they say, but we run for United States. That's why we went to school, and we run for United States. So.
Alfine Chepkorir wa Amerika, dadake Mkenya Pauline Koriakang, bingwa wa zamani wa mbio za nyika kitengo cha chipukizi, atakuwa akiongoza kina dada wa Amerika kwa majivuno.
I don't really think that it's Kenya against Kenya. I think it's like Kenya, USA against the world, like everybody has a chance because if you're here, that means you're really well prepared.
Mataifa 57 yamejiandaa tayari kwa kipute cha mbio za nyika ulimwenguni, lakini mbivu na mbichi itabainika siku ya Jumapili tarehe 26 pale wanariadha hao watakapojitosa uwanjani.